Hivi Simba kama Simba hicho hiyo masuala kwa watajua wenyewe. So nasema na hela magari mabovu yanakufa njiani. Nasema hivi da Young African GSM nembo hii ni kubwa, taifa kubwa. Kwanza angalia da Young African. Tuna mashindano yote. Ila mimi nasema hivi Simba asichukulie sababu Azam kanifunga. Huu ni mpira. Sawa. Kocha anampa nafasi yake. Anasema kocha alisema this is the Simba. Umeona vizuri? Sawa, yeye matakwa yake na maneno yake anayoongea kwangu mimi hayanipi shida, yani hayanistui kama alivyosema nani? Harmonize Tembo, hayanistui. Lakini Simba kifo chake kiko pale pale. Simba sitegemee nimefungwa na Azam atanifunga. Never.
Kwa hiyo
Ubingwa mimi sibebwi, ubingwa nabeba mimi kama da Young African.
ubingwa mwaka huu unachukua.
Of course. Kiweupe tu.
Hauna uhakika mbona?
Uhakika sina.
Eh,
Uhakika ninao 100%. Uhakika ninao. Ila nasema hivi, mtoto akiokota pesa anatangaza kila sehemu. Simba kuongoza ligi kuanzia jana imekuwa shida mitaani. Sisi tumeongoza ligi muda wote.
ndio siku ya kwanza
Umeona vizuri? Muda wote sisi tunaongoza, hatujapiga kelele. Lakini kwa sababu Simba ni mtoto wetu. Simba katoka ubavuni kwangu.
nachukua ligi,
Umeona vizuri? Lakini nasema hivi, Simba kama Simba ni mdogo wangu tu.
Kocha mpya Mohamed Nasruddin Nabi leo kwa mara ya kwanza anakaa katika benchi la ufundi pale, na leo amefungwa mbele ya Azam, pointi tatu zimechukuliwa.
Of course. Ni kweli.
Kocha huyu anakuwa anaitazamaje Yanga?
Asante. Kwa leo ukaona kikosi chake mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza hakuwa yeye, alikuwa Mwambusi. Lakini leo nimempa nafasi, kaona upungufu. Unajua ukifungwa upungufu unauona.
wanasingizia wamechoka eti walicheza Jumanne.
No kuchoka. Hapana. Mpira uko pale pale. Lakini nasema hivi, nimehojiwa na huyu kwanza. Wewe unanivuruga, wewe ni Simba, wewe mtani wangu. Lakini mimi nasema hivi, kwa uwezo wa huyu kocha tumwache, tumpe muda. Kama mimi da Young African, naitwa Omari. Umeona vizuri? Kocha bado kocha, nafasi yake iko pale pale.
Kwa hiyo mnategemea kocha huyu anaweza akawapa ubingwa msimu huu?
Lakini sio ubingwa tu, matunda yote tunakula. Yaani matunda yote pale Jangwani pale tageuka dodo. Mimi nakwambia ukweli. Huyu kocha kaja, sisi hatubahatishi. Sisi hatukopeshi. Huyu anayeongea masuala ya tiketi, arekebishe kwanza magari ya Mo, wote mabofu anakufa njiani, anasababisha njia. Achana mimi kwanza. Wewe ni mtani wangu. Lakini mimi unanivuruga. Nasema hivi, da Young African kama da Young African ni chama kubwa. Cha kwanza. Msione leo inaniuma.
Safu ya ushambuliaji imekuwa tatizo sana. Kuna kitu gani ambacho mlitamani kiongezwe pale?
Leo inaniuma, siongee. Tusubiri msimu uishe.
Mama, habari yako?
Safi.
Pole sana. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mudi.
Okay, leo tupo hapa tumeshuhudia Yanga inapoteza mchezo huu ni wa pili katika ligi kuu soka Tanzania bara bila shaka. Lakini pia katika msimamo tayari mmeshashushwa, sasa tunashika nafasi ya pili. Ukiwacha Simba ambao wanaongoza ligi, pengine matokeo ya namna hii umeyapokeaje kama shabiki?
Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu hata wao kwao tuliwafunga tukachukua pointi 3, na matokeo ya mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo yote ni matokeo ya mpira.
Pengine wewe sasa ulitegemea matokeo ya namna hii leo?
Sikutegemea, ndio maana unapoenda kwenye vita kupigana kuna mambo matatu: kupigwa, kupiga au kushinda. Mimi nimekubali matokeo.
Ubingwa mtaweza sasa kuupigania kwa hali inavyoonekana?
Bado mapema sana. Bado mapema, ligi bado ipo na mechi ziko mkononi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Wapinzani wenu ama washindani wenu Simba wana mchezo mwingine mkononi, pengine hii haikupi shaka?
Mimi shaka inayonipa kwa wachezaji wangu, siwezi kumzungumzia mpinzani. Napata shaka kwa wachezaji wangu wana shida gani kutoka kwenye Yanga. Uongozi unafanya kila kinachohitajika kufanya. Wao shida ni nini? Kama wao wana shida binafsi watueleze sisi mashabiki. Wanalala sehemu nzuri, wanakula sehemu nzuri, mtu anafika kwenye 18 anashindwa kufunga goli. Na hao waamuzi bado wana matatizo. Faulo nyingi zinapigwa za hatari, hawana maamuzi maalum. Mapenalti kama pale Yakuba akapata penalti, imeshindikana. Wachezaji wanapata nafasi, wanashindwa kufunga kwenye 18. Wanahitaji nini kutoka kwa uongozi? Uongozi unafanya kile inachotaka kufanya. Hicho ndio malalamiko yangu mimi.
Sasa una ushauri gani sasa kwa wachezaji na uongozi wa Yanga kuhakikisha mnaupigania ubingwa na pengine kuchukua?
Uongozi wa Yanga mimi kidogo naweza nikaita lawama kwa sababu makocha wanne, wachezaji unawachanganya. Hiyo labda ndio viongozi walifanyie kazi hii swala kubadilisha nani makocha kila siku. Kocha kama ni kocha umempa timu, mpeni timu. Sisi tulitegemea Mwambusi atabaki na timu mpaka mwisho wa msimu, alafu mzungu ataanza. Leo mzungu anakuja juzi, leo unampa timu, anamtambua nani ni nani na nani ni nani. Kitu ambacho hakiwezekani. Viongozi wawe makini na kubadilisha makocha kila siku. Kocha alikuwa baada ya kutoka Zaela, yule kocha aliondoka alikuwa kocha, yule aliondoka akatutukana. Yule alikuwa ni kocha, anaitwa Swizatko si nani? Yule alikuwa kocha mzuri.